Cha Yakobo sura ya 4 mstari wa 3.
Neno la
Tumefika? Naomba tusome wote. Tumefika? Yakobo 4 mstari wa 3. 1, tusome.
Hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu.
Aha. Sasa tunajifunza maombi ya mshindi. Nasema maombi ya mshindi ni yule ambaye moyo wake unamtegemea Bwana. Tukasema huyu mtu ni mtu anayeamini, anapoomba anaamini, anaamini nafasi ya Mungu, na anaamini alichosema Mungu, na anaamini matokeo katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu huyu mtu ana ushirika na Mungu. Lakini tukasema huyu mtu ni mnyenyekevu. Sasa leo nataka tuangalie nini kizuizi cha maombi. Nini kizuizi cha maombi? Nitataja vichache alafu tutaomba. So cha kwanza kinaitwa wrong motive. Wrong motive. Kwa maana ya kuwa na nia mbaya. Mungu sio kama mwanadamu. Siku anakwenda kumtia mafuta Daudi, Samueli na wote waliokuwepo walikuwa hawana wazo na Daudi, kwa sababu walikuwa wanaangalia tu binadamu, hali ya nje, hali ya mtu anachokisema. Lakini Mungu hashughuliki na sisi kutokea nje, anashughulika na sisi kutokea ndani. Hiki ninachoomba, kwa nini ninakiomba? Kwa nini nataka ninachokitaka? Kwa nini? Sasa Mungu ndio anaangalia kule ndani, kwa nini unaomba unachoomba. Kwa lazima kuwe na nia njema, lazima kuwe na moyo wenye kukusudia chema pale unapoinua sauti yako kuomba. Unaomba hilo ili iweje? Unataka itokee nini? Ukipata umelenga nini? Kwa nini? Kwa ajili gani? Sawa nikupe, sawa upate, sawa umiliki. Kwa nini? Sasa hiyo nia wengine wote hatuijui, lakini haiwezekani kwa sababu wengine wote hatuijui eti ikawa maficho pia machoni pa Mungu. Mungu anajua hata kabla hatujaomba anajua. Kwa dhamiri zetu, nia zetu ziko mbele za Bwana. Kwa mara nyingine tunaomba hatupati kwa sababu ya nia zetu.
Una ajenda gani? Akasema hilo sio mgao wa kuombwa, lakini hilo kuna watu wameandaliwa, kuna walioandaliwa, na sio mimi, ila Baba ndiye anayemweka mmoja kuume, mmoja kushoto. Kwa sio ombi. Kwa unaweza ukaona ninaomba sijibiwi, lakini unachokiomba ni ombi. Kwa sababu kuna vitu ambavyo unahitaji kufuata kanuni, haviombwi. Haleluya! Kwa hawa wakajikuta walichoomba sio ombi, na wakajikuta wameomba vibaya, na moja kwa moja hawakupata. Yesu anasema kwenye Yakobo, anasema mwaomba lakini hampati, kwa sababu mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu. Oh my God. Kumbe naweza nikaomba ili nikidhi tamaa zangu. Sasa kwa nini Mungu hataki nikidhi tamaa za watu na tamaa zangu? Lakini hapa anachozungumzia ni kitu kigumu, kwa sababu nikipata nikidhi tamaa zangu, it means nataka kitu kwa Mungu nifaidike mimi kwa maumivu ya mwingine. Sijui kama kanisa la Mungu lipo jioni ya leo. Nataka kwa Mungu anipe mimi nifaidike, lakini kuna mwingine hapa kwa kile ninachokipata yeye anaumia, na mimi moja kwa moja ninakusudia nikipate ili mwingine aumie. Wanasema mwaomba hampati. Swala linapokuwa unataka kukidhi tamaa zako, hilo halitafanikiwa kwako, hutalipokea. Mbingu haitanyesha, mbingu haitajibu, mbingu itakaa kimya, kwa sababu hilo sio ombi. Haleluya, very important. Sikiliza, unaweza usielewe, lakini lazima ufanye tathmini. Hivi mimi kuomba kwangu kote, mimi maombi yangu yanajibiwa? Kwa sababu kila kuomba kuna ushindi, lakini kama hakuna majibu hakuna ushindi. Oh my Jesus, haleluya! Lazima nitoke hapo, kwa sababu maombi ni maisha yanayohitaji ufahamu. Sio tu unapiga vyovyote, kuna mambo hayajibiwi. Haleluya, haleluya! Oh my God, sikiliza, mwana mpotevu alienda kwa baba yake akamwambia, Baba, nipatie, nipatie kinachoniangukia, nipe mgao wangu. Baba alisita, lakini kijana akashinikiza, lakini alikuwa anavitaka vya nini? Kwa nini alikuwa anavitaka?
Nakupenda sana. Si umeniomba gari? Chukua. Kwa sababu kila ombi mimi lazima nikupe. Chukua. Mtoto alichokiomba sicho, hana uwezo nacho, hana nguvu nacho, hajafikia level ya kufanana na anachokuomba, na akipata hicho ni kifo chake. Haleluya. Mwaomba, kuomba mnaomba, lakini hampati. Kwa sababu mnaomba vibaya. Mnachokiomba sio ombi. Linaweza ikawa ombi kwa mwingine, lakini kwako hilo sio ombi. My God, my God. Nataka nikwambie tu kwamba tumekaa hatufanani. Sijui kama unaelewa. Hatufanani. Kama unaona vidole havifanani. Vimeshikiliwa na mkono mmoja, havifanani. Ndivyo tulivyo hapa, hatufanani. Huyu anachodhamiria moyoni mwake kutaka kwa Mungu sicho cha huyu, sicho cha huyu, sicho cha huyu. Lakini Mungu the way anavyojibu ombi linawezekana la huyu na huyu kafanana, lakini huyu apewi, huyu anapewa. Oh my God, sio kama naongea na mtu mmoja. Sikiza, kwa nini? Kwa nini kuna kuomba vibaya? Kwa nini watu wanaomba vibaya? Namba moja, kwa sababu hawana neno la Mungu kama msingi wa maisha yao. Ndio maana Yesu akasema, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni. Kama maneno yake hayajakaa ndani yetu, kuomba vibaya hakuzuiliki. Wewe ukimwona mwenzako amepata, na unakitaka. Ukiona sijui nini kimetokea, na unataka. Ukiona tu una msisimko, na unataka. Ukiona sijui nini, na unataka. Wewe umeundwa kuwa na hicho. Hicho unachokitaka, mbingu inataka uwe nacho. Kwa sababu unaweza ukataka ikawa ni kwa aibu. Kuna mambo unayataka huwezi kuyahando, huwezi kuyahando, huwezi. Oh. Kuna watu hapa wanataka ndoa, lakini Mungu sio kwamba anakufedhehesha, lakini Mungu anakuona kuna mahali bado hujafika. Sio ndoa haipo, lakini bado hujafika. Anajua ukiingia tu wewe bado umeacha. Ukiingia tu wewe utaumwa kila siku. Ukiingia tu utalia kila siku. Ukiingia wewe utachoka, utakata tamaa. Kwa hiyo bado kuna vitu vya kuwekeza hata ufikie level ya kumwambia Mungu nataka ndoa. Jamani, ndoa sio umri. Ndoa sio umri. Ndoa Warumi sura ya 8 tutasoma hapo mstari wa 26 na wa 27, naomba tusomee.
Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Na yeye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu.
Amen. Kadhalika Roho naye anajua udhaifu wetu. Muulize jirani yako, kwani wewe dhaifu? Anasema kadhalika Roho anajua udhaifu wetu, kwa kuwa sisi hatujui kuomba ipasavyo. Tunaomba lakini hatujui kuomba ipasavyo. Ndio maana unakuta mtu ameingia kwenye kilinge cha kuomba vibaya. Lakini huyu Roho anayejua mafumbo ya Mungu, anayejua tuliokirimiwa, anayejua yaliyohifadhiwa kwa ajili yetu, anayejua utajiri ambao Mungu ameutunza kwa ajili yetu, yeye anaweza kutuombea kama apendavyo Baba. Nikwambie, haujijui kama Roho anavyokujua. Wewe haujui mahitaji yako kama Roho anavyoyajua. My Jesus. Roho wa Mungu. Oh. Nakumbuka wakati tumeanza kanisa, tulianzia kanisa Baptist, pale Baptist. Mungu akaweka roho ya maombi ya ajabu. Kwa tunaamka saa 10, saa 10 kwa mwendelezo bila kukoma. Tunatoka Mbezi Beach tunakuja Baptist. Sasa pale kwa sababu ya kujidhabihu huko, nilitakiwa tujiombee. Mungu nipe, Mungu nipe, nataka nijaze, nifurikishe, niwekee, niongeze. Mungu akatupa assignment. Akasema nataka muombe juu ya Zanzibar na Pemba. Pemba hatuijui, Zanzibar hatuijui, lakini Mungu atuseti katika kiwango ambacho kama tumeishi Zanzibar na Pemba miaka 20, akayafunua mateso ya watu wa Zanzibar na Pemba, akafunua giza linalokaa Zanzibar na Pemba. Nakwambia kila tunapokwenda maombi yalikuwa na moto na moto, nguvu za ajabu, lakini tunaombea Zanzibar na Pemba, Zanzibar na Pemba. Mambo yetu tumeweka pembeni, hakuna mtu afanye jambo lake. Kumbe tunaposhughulika na assignment Roho wa Mungu ameweka ndani yetu, yeye Roho wa Mungu anajua anaposhughulika na mambo yetu. Oh, haleluya. Tukashangaa mambo yetu yanakwenda, hatuyaombei. Sisi tunapambana Zanzibar na Pemba, Zanzibar na Pemba, lakini Roho wa Mungu ndiye Roho anayejua nini cha kuomba. Saa ingine unaweza ukaingia kwenye maombi na black list, una list yako ndefu, au maombi kama kuna ukuta, kila ukipiga ona, kila ukipiga hamna, umechoka, unalala, unavunjika moyo, una miwazo. Sasa hayo ni maombi ya tamaa zako. Utakuta kama umelisti mume wangu, watoto wangu, shangazi yangu, kazi yangu, chakula changu, figo zangu, maini yangu, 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 yangu. Sasa Roho wa Mungu sio binafsi. Anataka watangulize wengine. Ukishatanguliza wengine unapata mgao wako. Ndio maana unaona vitabu vya Paulo vyote, angalia maombi yanaanza nayo.
Ombi la kwanza tiki, unatafuta na peni kabisa, unatia tiki. Ombi unatia tiki. Unarudi tena, Baba asante na kushukuru. Tiki. La tatu, aha, Baba Mungu, Baba Mungu, nakushukuru Baba Mungu. Unajikuta uko mwenyewe, hamna maombi mabaya kama unaweza kujikuta niko mwenyewe, lakini maombi akiwepo Roho Mtakatifu, ninyi wote mkawa hampo, nakwambia maombi ni kama jeshi limeenea mahali hapa. Panakuwa ni mimi niko mwenyewe, lakini pamejaa, pamebana, panatosha, kwa kuwa mambo yanawezekanika. Nasikia raha, burudiko, nguvu, matokeo, namuona Bwana. Haleluya! Sema Roho Mtakatifu oye! Endelea kuchama. My God. Kwa maongozi ya Roho ni ya muhimu sana kwenye kutaka nafsi yako iweze kuingia mahali pa kuomba kama apendavyo Baba. Kwa kuwa Roho wa Mungu yeye anayajua mafumbo na anayafumbua mafumbo. Anajua nini kipo kwenye sakafu ya Mungu kwa ajili yako. Anajua kimoja kimoja ulichokirimiwa kwa wakati, na yeye hapendi, anaomba kama apendavyo Baba, hapendi. Kwa maombi yanajaa mbingu, yanajaa na kuona mtu mmoja anayeona Roho wa Mungu anamchukua kwenye maombi, anakupa Roho Mtakatifu. Unapenda kuomba kila siku, unataka kuomba kila siku, unajisikia kuomba kila siku, una nguvu za kuomba kila siku, kwa sababu yupo. Lakini kama mwenyewe utakuwa na excuse. Unajua wakati mtu unaomba hamna Roho Mtakatifu, muda hauendi. Unajua muda hauendi. Umeanza dakika 10 zimepita. Yaani, ni bado saa 2 na robo. Unapiga tena, Baba asante. Kumbe ni dakika 5. Haya, Baba nakushukuru. Unaona umefanya, ukipiga hivi ni dakika 2 tu zimesogea. Nakwambia nusu saa unaiona ni kama masaa 12. Maombi yamekuelemea, yamechachamaa, yanakufanya uone mzigo kwa sababu uko mwenyewe. Maombi yana mwenyewe, anaitwa Roho Mtakatifu. Akiwemo humo, anakukumbusha yote, anakupasha habari ya mambo yajayo, anakujulisha mambo ya siri ya Mungu, anakufunulia uliokirimiwa, anakupa mgawo wako, anakufurahisha, anakutia nguvu, anakutengeneza, anakufufua, anakuuisha, anakufanya moyo wako uwe na raha. Roho Mtakatifu ni kila kitu. Unafikiri unaenda unamuuliza Roho Mtakatifu, umekosana na mtu kule, Roho Mtakatifu akuachilie kwamba yule mtu lazima leo nimshughulikie, leo nitamshughulikia yule. Lazima kwa jina la Yesu naachilia chukizo, naachilia chukizo, chukizo la uharibifu likakae usoni mwake, chukizo la uharibifu tumboni mwake, chukizo la uharibifu kwenye miguu yake, chukizo la uharibifu kwenye mdomo wake. Naachilia chukizo, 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 chukizo. Hapo uko wewe, yatakao kusindikiza ni mapepo. Kwa kila ulimwengu una flow yake. Ukiyafanya ya adui, adui ndiye atakayefuata mambo yake, na ndiye atakayetimiza mambo yake. Ukifanya ya Roho, Roho naye anatimiza mambo yake. Unaweza Kabla hujazima taa ya mwingine, lazima kwako ziteketeze. Sikiliza, huwezi kuleta mabaya kwenye nyumba ya mwingine alafu yasianzie kwako. Kanuni nakataa. Unapotaka maovu kwa mwenzako, maovu hayataondoka nyumbani kwako. Ndio Biblia inatufundisha. Kwa maombi sio ulimwengu wa kutupa chochote. Maombi ni ulimwengu wa kumtaka Roho Mtakatifu akuingize ili afanye vya kwake, kwa sababu sisi hatujui kuomba. Tunapofika kwenye maombi ni madhaifu. Haleluya! Yaani ulimwengu wa maombi hatuwezi kabisa nje ya Roho Mtakatifu, hatuwezi. Ndio maana Roho iko ndani yetu ili makusudi tuweze kumwomba Baba kama apendavyo. Haleluya, Bwana asifiwe. Nawaona watu waliopata kibali cha Roho Mtakatifu. Oh, hebu mwambie Roho Mtakatifu asante. Mwambie Roho Mtakatifu asante kwa kunipa kibali cha maombi. Sikiliza, unapomwomba Roho Mtakatifu, unapoongozwa Roho Mtakatifu, kuna wakati anakufunulia, unaanza kujikuta, Baba asante, namwombea Pastor Keti, namwombea Pastor Keti, naachilia neema Baba, hatachoka, hatazimia Baba, hatavunjika moyo, hatakata tamaa. Ile vita Baba, ile vita naiondoa, naiondoa, naiondoa. Hajakwambia kama ana vita, hajakwambia, hujui chochote, lakini wewe huku ndani Roho wa Mungu tu analiamsha kitu huku ndani. Wewe ni Pastor Keti maombi yote, Pastor Keti, Pastor Keti, Pastor Keti. Unakuja kushangaa Pastor Keti anasema nimepata ushindi wa ajabu. Kumbe Roho wa Mungu aliweka kitu ndani ya watu ili wasimame, mtumishi wake apate ushindi. Hilo ndio kanisa. Ndio maana tuna Roho Mtakatifu. Lazima tufanye waziwazi kwenye maombi, la sivyo tutachoka maombi, utakuwa ni ulimwengu mgumu. Amen. Ukiona watu wanafurahi nini? Unajua maombi unajua yafurahie. Haleluya. Unayafurahia. Bwana asifiwe. Sio maombi ndio mtu umekunja sura, dunia nzima ijue kwamba eti nimefunga, eti leo na maombi dunia nzima. Ni nini? Maombi. Sikia pole. Hebu nataka kujua pole. Wakati umebeba ushindi, unataka upewe pole wewe. Nani akwambia umetoa wapi? Hapana. Wewe ukifunga unajua uwe mwenye nguvu kuliko wote. Unafanya kazi kuliko wote. Una furaha kuliko wote. Una matumaini kuliko wote. Unajiona unaweza kuliko wote. Haleluya. Kwa sababu mazingira yote yako kwenye hali ya hatari. Kwa sababu tu mtu mmoja umesimama kwenye maombi. Yako kwenye hali ya hatari. Mashetani yote Lakini sivyo tuna maisha. Yaani nikiingia kwenye maombi hapa, madaraja yanayopanda sio ya kawaida. Lazima nionyeshe kwamba la, haleluya, kwamba kuna kitu nataka kuzaliwa ambacho hakitokani na mwanadamu, kinatokana na Mungu, kimeushinda ulimwengu. Umefunga umeumia watu wote, sio ume. Ukitaka kutoa jibu, yani jibu hilo mpaka lije, watu wote wametaharuki. Nini kafunga? Jamani, sio maisha. Tunapokuwa na Roho Mtakatifu, hivi vitu vinakuwa laini sana, vitamu mno, vizuri, vinanoga, unavifanya kwa fahari. Ukumbuke ulimwengu wote, mifumo yote ya kimashetani inafunga. Mifumo yao ni hatari, lakini na sisi wa kwetu lazima uwe na athari. Sio watu wanatukana kwa mifungo yetu, wanatuona sisi ni vituko kwa sababu tumefunga. Mtu ukifunga ndio basi mwanamume usiniguse. Unamwambia mume wako usiniguse, nimefunga, usiniguse mpaka wiki ijayo. Sasa hivi umeshakunywa uji, ukirudi nyumbani unakula, una nguvu zako zote, bado unazungumzia mfungo. Wewe mfungo upi? Ushinde kwa jina la Yesu. Hakikisha mfungo wako kila mtu anamuona Mungu live, anamjua Mungu, anasema na mimi Bwana ukifunga tena na mimi nafunga. Kuna dada leo nilipigia simu ananipa ushuhuda, ananiambia mama, mume wangu ameokoka. Mume wangu ameokoka. Ameokokaje? Aliamka saa 8 usiku akaanza kutafuta simu ya kwanza ni ya kwako. Anasema mama, wewe unawasha simu. Anasema saa 8 za usiku anakutafuta. Kwa mimi nimeamua kuokoka. Sasa hiyo injili ya usingizini sijui ni injili gani? Lakini huyu mwanamke yeye siku zote ameatamia kwamba mimi mume wangu ni mtumishi wa Kristo, ni mtumishi. Namwambia majibu yalikuja saa 8 za usiku, mtu ameamka anataka kuokoka. Aliponikosa mimi, akamtafuta mtumishi mwingine, akasema maadamu ni mtumishi, mimi aniongoze niokoke. Anasema ana mwezi tangu ameokoka. Anasema mama, napata raha. Huyu mwanaume kweli ni mzuri hivi, huyu mwanaume ni wa maana hivi. Mungu amemfungua mwezi mmoja, mabadiliko kama miaka 10. Maombi, usicheze na maombi. Ni majira ya kanisa kutambua nafasi yao. Huyu Roho Mtakatifu usiku wa leo akakushangaza, akujaze na roho ya maombi, akupe mafunuo ya kuomba, akupe akili ya kuomba, akupe hekima ya kuomba, akupe uwezo wa kuomba, akufurikie mito ya maombi. Oh my God. Unajua Roho wa Mungu akikuchukua, yaani unajikuta umeongea maneno, lakini anakuchukua pia kwenye lugha, unakuta unabubujika, unakwenda unakwenda masafa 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 masafa. Sasa vinavyozaliwa huko, mashetani yote yamefichwa, mashetani yote hayajui, kwa sababu kitu ambacho shetani akielewi ni lugha. Hakuna shetani anaweza kutafsiri, hayupo. Viumbe mpaka wewe mwenyewe umefichwa, mpaka Roho wa Mungu mwenyewe aamue kutafsiria au muombe jitafsirie, au umpate Ndio unajinyima haki. Utaki kujiachilia. Mpe nafasi Roho Mtakatifu akuingize kwenye vilindi. Kwa nini uombe kwenye ukavu tu? Kwa nini uombe tu kwenye utawala wa akili, wakati kuna nafasi ambayo unaingizwa kwenye himaya ya anga na mbingu za mbingu? Mungu peke yake anasikia unayosema, peke yake, peke yake ndio anasikia. Lakini wewe uko hapo umetoka Mwanjelwa, Mungu anasikia peke yake. Wanyakyusa wote hawajui, wewe tu hauongei Kinyakyusa, unaongea lugha ya mbingu. Oh my God, namuona mtu mwenye neema katika jina la Yesu. Namuona mtu mwenye neema katika jina la Yesu. Ukiwa mbobezi wa hii lugha, nakwambia mpaka kinywa chako kinashindwa kuongea uongo. Nakwambia hautakuwa na double life. Wakati wote unaona kuna namna umeshikwa kwamba mimi ni wa Roho Mtakatifu, mimi ni wa Roho Mtakatifu, mimi ni wa Roho Mtakatifu. Na ukianza kuomba, ukizoea kumwachia Roho Mtakatifu, ukiingia tu cha kwanza, Roho wa Mungu ametake over. Roho wa Mungu ametake over. Roho wa Mungu ametake over. Wewe hautafuti si niombe nini, si nishike wapi nini. Roho wa Mungu mwenyewe anakianzisha, alafu mwenyewe anajua wapi kupeleka. Maombi inakuwa kitu kitamu, kitamu mpaka mifupa na nyama, matumbo yote yanaloa uweza wa mbingu. Magonjwa yakae wapi? Utumwa wa taarifa za daktari ukae wapi? Hofu zikae wapi? Majeraha yakae wapi? Kutokusamehe kukae wapi? Nakwambia unakuwa umevuka. Haleluya. Roho Mtakatifu ni wa maana, hauwezi kuomba bila yeye. Ukijiona tu kama unaishiwa betri, redio inaishiwa betri, yaani ukiingia tu singizi tayari, miwazo tayari, akili mtawanyiko tayari, kuhamishwa tayari. Ujue wewe kiwango chako cha maombi iko chini na ushindi wako haupo. Kila siku unakuwa nakupandia tu, Mungu anakufanyia aibu, lakini nataka nikwambie kuna viwango. Oh, hata mashetani hawezi kuangalia, wanaogopa kwamba huyu ni kitu gani, wakimuona kama wanamuona Mungu, nuru inang'aa kwenye maisha yako, kwa sababu vile unavyokwenda ni mafuriko ya mioto, haieleweki ni kitu gani. Ndio maisha matakatifu, na usiku wa leo ndio mgao wako katika jina la Yesu. Pastor Nika alikuwa hajui kuomba kabisa, alikuwa na miaka ya kutosha hajui kuomba wala amini kwa lugha. Sasa mimi nitanenaje? Nitanenaje? Siwezi. Kumbe yeye anataka akili yake imsaidie, lakini kunena kwa lugha hapo akili yako haielewi, kwa hiyo haihusishi. Bwana asifiwe. Unajua tumeokoka. Unajua ukiokoka unazaliwa upya kwa Roho Mtakatifu, unapokea neema ya Roho ndani yako. Huyu Roho unayempokea ndiye anayekuwezesha kumjua Mungu, lakini huyu Roho unayempokea anapoingia ndani, anaingia na lugha. Bwana asifiwe. Anaingia na lugha, lugha yake mbinguni, anaingia na lugha. Kwa hiyo wewe unachotakiwa ni kutamka. Roho wa Mungu yeye ndiye anayekujalia ndani, lakini anayekujalia lugha ni Roho Mtakatifu, lakini wewe ndio unayetamka. Roho Mtakatifu usikae namsubiri, namsubiri. Fungua mdomo bila kufikiri kwa akili yako, sababu akili yako imefichwa, imenyimwa Kwenye roho, kwenye kinywa. Ndio mwambie Pastor Anita hivyo. Tukiwa mjini, Pastor Anita akajazwa roho. Mpaka roho na roho. Haleluya. Pigie Bwana makofi. Na Pastor Anita akaanza kuomba. Akaanza kuomba, hata wewe ukimpa maiki utasikia kuna kitu, akianza kuomba utasikia kuna kitu kinanasa. Kuna kitu kinanasa. Wewe unatoa kilichopo kwenye roho yako, unakiruhusu kwa sababu unayo, alafu kinywa unakiachilia. Usiseme nitakosea. Kinakosea, kinakosea kwako, kwa Mungu. Basi achia makosa yasikie Mungu. Si ndio lugha zake mwenyewe, lazima kwenye roho yangu. Basi siache yeye mwenyewe azisikie ya kwako, si ya Mungu. Wacha asikie makosa yake. Sasa wewe ukianza kujumbulisha na Mungu ndio uneni. Pigie Bwana makofi. Anza kushukuru sasa. Anza kumshukuru Roho Mtakatifu. Simama